Na wasalimu tena katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana. Sisi ni eChurch Global. Nashukuru sana kwa kuchagua kutune in. Leo tunaanza tena somo jingine ambalo nimelipa kichwa kanuni za vita. Mungu akubariki sana. Natamani tujifunze, tutasogea na hili somo kwa muda kidogo kwa sababu ni somo refu. Na leo nitaweka utangulizi tu. Utangulizi tu. Na Mungu ninaamini litakuwa ni somo lenye baraka sana kwako, lenye kichwa cha habari kanuni za vita. Maisha ni vita. Tumwombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, siku njema sana ambayo Mungu umetupa. Libarikiwe jina lako Mungu lipitayo majina yote. Namweka msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mikononi mwako, ya kwamba Mungu utufungue masikio yetu ya rohoni na utupe utulivu unaotoka kwako, tuweze kujifunza neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kanuni za vita, lakini kabla tujaenda kwenye kanuni za vita, nataka tupate foundation kidogo, kwamba tupate msingi, kwa sababu hakuna vita bila sababu ya vita. Je, chanzo cha vita ni nini? Vita vilianzia wapi kabla sisi hatujaanza kuviona vita kama tunavyoona siku hizi za leo? Na vita ni vya aina ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Mstari wa 14, mistari miwili, 14 na 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini, na kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka, mstari wa 15, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najifunza chanzo cha vita ni nini? Kwa sababu vita vina historia kubwa. Nimekurudisha kwenye kitabu cha Mwanzo kwa sababu natamani tujifunze polepole ili tuje kwenye vita na tuje kwenye scale, viwango vya vita tunavyoviona leo. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa Mungu alipomuumba mwanadamu, kwa sababu Mungu ni wa upendo, na nataka kitu kimoja kingine ujue kabisa kwamba Mungu anafurahi sana wewe unapokuwa comfortable, unapokuwa na furaha, unapokuwa una matatizo, unapokuwa unaishi vizuri, Mungu anafurahi sana. Na ndio maana Mungu akatengeneza bustani nzuri ile tunaita ya Eden. Akatengeneza bustani nzuri sana. Na kwenye ile bustani akaweka matunda na miti ya kila aina, lakini pia akaweka na mito kule katikati, kuna vijito vya maji. Kwa hiyo ni garden nzuri sana ya kupumzika. Na wakati Adam ana relax na mkewe wana relax, wanaishi maisha mazuri, Mungu alifurahi sana. Kwa hiyo kila jioni, kila wakati wa jioni Mungu anakuja kuwatembelea. Biblia inatuambia akiwatembelea walikuwa wanaongea nini? Walikuwa wanakwenda kupiga story tu, wanaongea tu jioni, marafiki, kwa sababu Mungu ni rafiki wa mwanadamu. Anakuja jioni, wanakuja wanapiga story, wanaongea, anaondoka zake na wenyewe wanaendelea. Kwa hiyo kulikuwa na maisha mazuri ya raha, maisha mazuri ya raha. Lakini wakati ule ule Biblia inatuambia kulikuwa kuna vita kule mbinguni, na Lucifer ambaye ndio shetani au ndio nyoka alishaanza vita kule, kwa sababu alitaka kusifiwa, alitaka achukue nafasi ya Mungu. Kwa kuna vita kule, ni historia nyingine ndefu sitaisoma leo, lakini kukawa na vita. Kwa hiyo Lucifer au shetani au nyoka alikuwa tayari ana experience ya vita. Kwa hiyo katika vita kuna vitu vya kujifunza baada ya vita. Na kitu cha kujifunza, hata kama mtu alishindwa, lakini hajafa, huwa anaondoka na experience ya vita, anajua jinsi ya kupigana. Kwa hiyo alitupwa nyoka duniani akiwa na experience, akamkuta Adam na Eve au Eva wame relax, hawajui vita. Kulikuwa hamna vita, kulikuwa ni mahali pazuri kwenye bustani, hawajui mambo hayo. Lakini nyoka alikuwa mwerevu. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu, na kwa sababu alikuwa mwerevu akaja akamshawishi, hatutapiga hiyo story, lakini akamshawishi Eve mpaka wakafanya dhambi, wakala tunda ambalo waliambiwa wasile. Sasa hapa tumeanza kusoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15, tunaona adhabu ambayo anapewa baada ya kufanya dhambi. Baada ya Mungu kuja jioni kama kawaida yake, anakuja anauliza Adamu uko wapi? Anamwambia mimi niko uchi. Anamwambia umekula lile tunda? Wanaanza kubishana, Adamu anamsingizia mkewe, anasema huyu mwanamke ulionipa, na hivyo anasema ni huyo nyoka. Kwa hiyo Mungu anafikia conclusion, anasema kwa sababu umeniasi, dhambi imeingia, umeniasi, kuna adhabu. Adhabu hii ni promise. Kwa hiyo wewe nyoka, anaanza mstari wa 14 kumlaani nyoka. Lakini mstari wa 15 anasema nitaweka uadui katikati yako wewe na huyu mwanamke. Lakini haitaishia hapo. Uadui utaendelea. Wana wako na wana wa kwake, yani uzao wa kwako wewe mwanamke, mpaka leo, mpaka sasa hivi ninavyoongea na mpaka kesho kutwa, uzao wa huyu mwanamke utakuwa na uadui na uzao wa huyu nyoka. Kwa hiyo maana yake ni hivi, hapo tumeshatengenezewa vita tayari. Hapo tayari tuna vita, tuna conflict na huyu nyoka kwa vizazi vyetu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa chimbuko la kwanza la vita. Kwa hiyo mwanadamu akaendelea kuishi, na kwa sababu shetani alikuwa na mbinu nyingi, akaendelea kumtega huku na kule, kumtega huku na kule. Na kwa sababu hiyo mwanadamu alikuwa amechukuliwa mateka, kwa sababu alishashindwa. Wakati laana inatokea tayari ameshindwa, kwa sababu ameshindwa kumtii Mungu, kwa hiyo ameshashindwa. Na mwanadamu alihitaji ukombozi, na ndio maana ikafika mahali kwa kutumia mwanamke huyo huyo Yesu akapitia kwenye tumbo la mwanamke akaja duniani ili mwanadamu aweze kukombolewa. Kwa hiyo hiyo ni chanzo cha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndio chimbuko la kwanza la vita, kwa sababu tulimwasi Mungu. Na vita imekuwa ni sehemu ya maisha yetu kila siku, au conflicts. Na mara nyingi kwa sababu ukiendelea kusoma mstari wa 16 ametulaani na mwanaume akaambiwa utalima kwa jasho na nini. Kwa hiyo itafika mahali sasa tunatafuta maendeleo yetu. Wanadamu wanatafuta progress, wanataka kuendelea, lakini kila siku kuna upinzani au kuna opposition. Kwa hiyo ni vita ya kila siku ambayo huwa tunapigana kila siku. Kwa hiyo ukitaka kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutakuwa na vita. Hautaenda kirahisi rahisi tu, kuna vita kwa sababu kuna upinzani. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kujipanga, kwa sababu viko vita vya aina mbili, vita vikuu vya aina mbili. Kuna vita hivi vya mwili na nyama, alafu kuna vita vya ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 12, Waefeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, Waefeso 6 mstari wa 12 inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme na mamlaka na dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo viko vita vya rohoni ambavyo vinatoka kwa yule nyoka, lakini huwa vinajidhihirisha mwilini. Kwa hiyo ndio maana hapa Waefeso tunaona inapambanua kwamba kushindana kwetu sisi sio juu ya nyama na damu. Kwa hiyo kuna vita vya aina mbili, kuna vya nyama na damu, alafu kuna hivi vya ulimwengu wa roho ambavyo tunapigana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ujue hilo, uchukue siri hii kwamba vita vipo na vita vitakuwepo na vita ni sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaona taifa la Mungu kila wakati lilikuwa na vita sana. Kila wakati ni vita, hata katika safari tu kutoka Misri kwenda Kanaani, huko njiani kuna vita, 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 vita. Mpaka ilikuwa ni sheria. Unasoma katika Biblia unaona kwamba ilikuwa imefika mahali wanasema mtu akioa akae na mke wake asiende vitani kwa kipindi fulani, kwa maana ya kwamba ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo anahitaji kuwa likizo, asiende vitani, waende wengine, kwa sababu vita ilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapotaka kuongeza territory, sasa tuongee tu kwa lugha ya kawaida, vita vya kawaida baina ya nchi na nchi mara nyingi vinakuwa kuna uchokozi na kuna sababu, na sababu nyingi ni aidha za kutaka kuchukua rasilimali za nchi nyingine au kuchukua ardhi ya sehemu nyingine. Wanaweza katumia sababu nyingine, lakini ukiangalia ndani zaidi utakuta kwamba kuna sababu za rasilimali labda. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano mimi ni Mtanzania na kulikuwa kuna vita kati ya Uganda na Tanzania, lakini ukichunguza utakuta pale kuna nchi moja ilivamia nchi nyingine ikajitangazia sehemu ya nchi hii ni yetu. Hiyo ikasababisha vita. Lakini tunaona pia mataifa makubwa yanavamia nchi nyingine, watasema sababu nyingi, sijui yule dikteta na nini, lakini baadaye ukija utakuta kwamba wanachukua mafuta. Kuna kuwa na kitu, kuna rasilimali fulani ya thamani wanaigombania. Lakini turudi kwenye Biblia pia, kuna nchi ya ahadi ambayo walioahidiwa kuingia kule na kukawa na vita kuingia Kanaani, kwa sababu wale walikuwa wanakuja wanasema tunakuja kuchukua nchi yetu, lakini kuna watu walikuwa wanaishi pale. Kwa hiyo kunakuwa na vita, na mara nyingi vita ikitokea kunakuwa na mateka na kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chimbuko la vita ni shetani mwenyewe na tamaa za wanadamu ambazo unataka uchukue ambacho sio chako, kwa sababu shetani alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. Ndio nature ya vita kule mbinguni. Alitaka achukue nafasi ya Mungu, yeye ndio aabudiwe. Vita vikazuka vya kwanza, alishuka na hiyo hiyo mentality, akataka achukue nafasi ya mwanadamu, ndio maana akaingia bustanini kumdanganya, akafeli, kwa sababu Yesu alikuja na mwanadamu akakombolewa. Kuna tofauti pia ya kati ya kukombolewa na kuokoka. Kukombolewa ni mtu analipa ili kile kilichopotea kichukuliwe, kwa sababu sisi tulikuwa tumepotea, Yesu akaja kwa kutumia damu yake akalipa ili sisi tukombolewe. Kwa hiyo watu wote duniani wamekombolewa, lakini sio wote wameokoka, kwa sababu waliokoka ni wale walioamini kwamba tumekombolewa. Kwa hiyo ukiamini kwamba umekombolewa, unaokoka. Haleluya! Ulikombolewa lakini umeamua kuendelea kuwa mtumwa, then haujaokoka. Kwa hiyo tunakulipia ili uondoke utumwani. Ukiamua kubaki utumwani, sisi tunajua tumeshakulipia, umekombolewa. Anytime you can leave, unaweza ukaondoka. Lakini siku utakapojua, kumbe jamaa wamenilipia kweli, naweza kuondoka, naamua kuondoka, niko huru, tunasema umeokoka. Kwa hiyo hizo ndo tofauti mbili, kwa sababu sasa utaokokaje bado uko duniani? Kuokoka ndio maana yake hiyo, kuamini kwamba Yesu alinifia na amelipa deni, kwa sababu mimi nilikuwa mtumwa, sasa na nimekombolewa. Hiyo ni vita ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka kujengea tu hiyo kwamba ujue vita vilianzia hapo. Lakini maisha yetu ni vita, ni conflict. Maisha yetu ni vita kila wakati. Na vita imekuwa popular sana sasa hivi. Ukitaka kupata wafuasi wengi, anzisha vita. Yaani kwa mfano kama mimi nataka nipate watu wengi wa kunisikiliza sasa hivi, ninatafuta mhubiri mmoja ambaye anajulikana sana. Kila anachohubiri mimi napinga. Hiyo ni aina nyingine ya vita. Ninapinga paka na yule anakosa labda focus na yeye anapinga, tunakuwa tunapingana. Basi tutakuwa na washabiki wengi sana wanaotufuatilia kwa sababu tunapingana. Kila akisema hiki mimi nasema hiki. Basi tukifanya namna hiyo itaonekana hivyo. Lakini sisi hatuna lengo hilo hapa. Lengo letu hapa ni kumtangaza Yesu kama jinsi alivyo na kujifunza neno la Mungu kama jinsi lilivyo. Kwa hiyo vita ni kitu ambacho ukiandika kitabu usipoweka conflict kule ndani, Watu hawasomi kwa sababu conflict ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo wale waandishi, nikiongea hivyo, wale waandishi wa vitabu wanaelewa, kwa maana ya kwamba mtu akiandika au akitunga filamu au igizo, lazima mle ndani kuwe na conflict za kutosha, ndio watu wanafurahia kuona, kwa sababu vita imekuwa ni sehemu, conflict zimekuwa ni sehemu. Lakini inapofika kwenye vita vile vikubwa, tuna vitu vya kujifunza sasa ambazo ndio kanuni. Sasa tutaanza na kanuni ya kwanza katika wiki ijayo, lakini naweza nikakudokeza kidogo kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza inahusu kumjua adui yako. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu kumjua adui, na hapa katika foundation tunaona shetani tayari alishajifunza mbinu za vita, ameshuka, ameshajua huyu mwanadamu hajui sana sana, ni yuko amerelax, ametulia, hajui kama kuna vita. Kwa hiyo akaona ngoja nianze na huyu. Na sisi tutajifunza jinsi gani tunaweza kumjua adui katika sehemu ya pili. Mungu akubariki sana. Kwa muda wangu kwa sehemu ya kwanza umekwisha. Natumaini nimekuwekea foundation, lakini kama utasahau vingine vyote ukumbuke kimoja, ya kwamba tuna vita vya mwilini na vita vya rohoni, na nataka tujifunze vita vya aina vyote kwa sababu vinaathiri, huwezi ukatenga, vyote vinaathiri, vina matokeo katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye anataka kusema, kumbe na mimi nimekombolewa, nataka kuokoka, nataka niamini sasa, nikiri niokoke. Huyo wa hivyo nataka tuombe pamoja na yeye, kwa sababu watu wote tumelipiwa deni, watu wote tumekombolewa. Wewe ndugu yangu unayeniangalia umekombolewa pia. Usiseme wale ni walokole sijui nini, na wewe umekombolewa, kwa sababu Yesu hajamfia mtu mmoja, amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa natamani wewe umwamini leo Yesu, umkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uokoke. Ukubali kwamba ulishalipiwa deni, uhitaji kuwa mtumwa tena, unahitaji kuwa huru, ili uwe huru kuanzia sasa, na Mungu atakubariki. Basi fuatilia maombi haya pamoja nami ninapokwenda kumaliza. Sema, Bwana Yesu, naja kwako na kushukuru kwa ajili ya damu yako. Asante kwa kunikomboa. Kuanzia leo nimeamua kukuamini, nahitaji kuwa huru. Nataka kuokoka. Asante Yesu, itakuishia wewe daima. Amen. Amen, amen, amen. Kwa kuwa sasa umeokoka, Mungu akubariki. Tuandikie kwa kutumia email yetu ambayo inapita hapo chini, echurch.global@gmail.com. Pia unaweza kututumia message kwa njia ya WhatsApp kwa namba ambayo iko hapo chini. Mungu akubariki sana. Tuonane wiki ijayo tukianza kujifunza kanuni ya kwanza. Leo tumeweka tu msingi, kanuni ya vita ya kwanza. Amen. Bye bye.